Ni siku nyingine mwanamichezo, mwanafamilia wa MBWADUKE Stats Sports Next Level. Karibu sana. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tuko hapa tunaenda kuzungumzia taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka tuko mwezi Juni, mwezi ambao tetesi za usajili ama dirisha la usajili linaenda kufunguliwa tarehe 15 kwa hapa nyumbani Tanzania. Tuko hapa na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kuzungumzia kuhusiana na mchezaji ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni raia wa Togo na anakipiga katika kule mkoani Singida kwenye klabu ya Ihefu ambapo alitoka Singida Big Stars. Sio mwingine ni Marouf Tchakei. Tuko naye hapa, tutaenda kumzungumza yeye, tutamzungumzia, lakini niko na Ramadhani Mbwaduke, Binti Po Imelda Po. Endelea kutufuatilia, kaa karibu na page zetu. Ramadhani Mbwaduke anapatikana hivyo Instagram, Binti Po Imelda Po nipo huko Instagram, tunapatikana hivyo, fuatana nasi. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke. Habari za kwako, habari za siku nyingine?
Mimi niko vizuri, hofu kwako.
Niko vizuri, karibu ndani ya MBWADUKE Stats Sports Next Level.
Shukran jazilan, shukran, shukran. Yeah.
Leo niko na mchezaji kiungo Marouf Tchakei ambaye anakipiga kwenye klabu ya Ihefu. Alianzia Singida Big Stars na maneno yalikuwa mengi tu mwanzo wa msimu pale ambapo Singida ilicheza mechi ya kirafiki na AS Vita kutoka pale Kongo. Maneno yalianza, watu wakasema klabu kama Singida imeenda nje ya mipaka ya Tanzania na imeleta nyota. Sio nyota yule tu, wameleta nyota wengi ambao wamefanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Niko na Marouf Tchakei ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na miamba ya Kariakoo. Sio wengine ni Simba Sports Club. Tuambie kwanza, Marouf Tchakei ni mchezaji wa aina gani?
Yeah, Marouf Tchakei kama ulivyotoka kueleza awali ni mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Togo. Mara kadhaa yeye huitwa pia, ameshakuwa na uzoefu wa kuchezea timu ya taifa katika michuano ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON. Lakini pia kwa maana ya umri wake ni miaka 28. Guu lake lenye nguvu zaidi ni guu la kulia. Mguu wa kushoto ingawa unaweza kusema kupandia kitandani, lakini akipata nafasi vizuri pia huwa anautumia kwa ajili ya kudhuru wapinzani. Yeye ni kiungo wakati wa ushambuliaji, lakini pia hashindi kucheza kutokea kushoto, kutokea kulia, lakini pia wakati mwingine anaingia katikati, anakuwa kama supportive striker, yani nyuma ya mshambuliaji kinara. Hiyo ndo sifa yake kubwa Marouf Tchakei. Urefu wake yatajwa kuwa ni urefu wa futi 5 na inchi 7. Sio mrefu kihivyo, lakini sio mfupi sana. Lakini sifa yake moja kubwa ni kasi. Ana kasi sana, uwezo wake mkubwa katika kudribble mipira kwa maana kuikokota, kupiga chenge kwa vizuri, mashuti kwa vizuri na mipira ya kutenga pia. Yeye ni specialist pia, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa hata katika klabu yake hiyo ya Ihefu msimu huu ameshafanya hivyo kwa mafanikio mara kadhaa. Yuko vizuri na mzuri katika kulenga lango la wapinzani na hatimaye kuupeleka mpira wavuni. Takwimu zake ukifuatilia katika maeneo mengi yuko vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema huyu ni aina ya mchezaji ambaye ana wasifu wa kutosha kimataifa, lakini kwa ndani kuichezea Singida Fountain Gate akitua kama Singida Big Stars, lakini na kumalizia msimu akiwa na Ihefu kumemfanya pia awe na uzoefu wa michuano ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo akijiunga na klabu ya Simba na yeye akiridhia na Simba wakiridhia na klabu yake Ihefu ikiridhia, maeneo mangapi? Matatu. Maana yake itakuwa ni nyongeza muhimu kwa mtazamo wangu kutokana na wasifu wake huu.
Mzee wa data, sasa tunazungumzia mchezaji msimu wake wa kwanza kacheza vilabu viwili Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuambie mchango wake kwenye timu zote mbili na namna ambavyo anacheza akiwa uwanjani.
Uchezaji wake ndo kama nilivyotoka kuelezea kwamba kimsingi yeye ni kiungo wa ushambuliaji akitokea eneo la katikati, lakini hilo alimfanyi kuwa na limit ya wapi pa kucheza. Anaweza kushambulia kutokea kushoto, kutokea kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Kwa maana kwamba akitokea kulia ndio ile tunaita nini? Orthodox winger, akiwa anashambulia kama winga kutokea upande wa kulia kwa sababu mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Akitokea kushoto tunaita inverted winger, kwa maana kwamba anashambulia kwenye maeneo kati ya beki wa pembeni wa kulia na beki wa pembeni na beki wa kati wa upande wa kulia wa timu pinzani, katikati yao tunaita half space. Anapenda kwenda maeneo yale, lakini pia nyuma ya mshambuliaji kinara anaweza kucheza vizuri kama nilivyotoka kueleza. Sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu kama ulivyotoka kueleza mwenyewe, amecheza timu mbili. Nusu ya kwanza ya msimu kacheza akiwa Singida Fountain Gate. Kwenye kumalizia msimu mechi za mwisho kacheza akiwa Ihefu. Sawa. Sasa kote kwa pamoja akiwa Singida Fountain Gate alicheza mechi 10. Kwa Ihefu kacheza mechi 13. Kwa ujumla kacheza mechi 23. Kwa ujumla wake mechi zote 23 amecheza kwa dakika 1645. Huyu Marouf Tchakei ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi kuelekea kwa wapinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Ukiwapanga Madamu Imelda na watazamaji wako, Yeye ni mchezaji namba 7 kwa kupiga mashuti mengi. Kapiga mashuti 39, na katika hayo 39 aliyopiga 19 amelenga lango, kafunga mabao 9. Huyu Marouf Tchakei. Kwa kukumbushia tu hao walioongoza waliomzidi yeye kupiga mashuti mengi ligi nzima kwenye timu 16 za ligi kuu Tanzania bara, ni wa kwanza ni Stephane Aziz Ki amemzidi yeye kwa sababu yeye kapiga mashuti 90, alafu kuna Faisal Salum Feitoto kapiga mashuti 60, Saido Ntibazonkiza kapiga mashuti 45, Valentino Mashaka wa Geita Gold kapiga mashuti 45, halafu kuna Clement Mzize kapiga mashuti 41, Maxi Mpia Nzengeli kapiga mashuti 40, yeye kapiga mashuti 39. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani katika kutaka kuwadhuru wapinzani kwa dakika alizocheza hizo, dakika 1645. Sasa mabao 9 aliofunga, ukiangalia timu alizozichezea, Singida Fountain Gate wamemaliza ligi ikiwa wamefunga mabao 29. Ihefu wamefunga mabao 29. Chukulia kwamba ni Ihefu, ingawa mabao yote 9 aliofunga kuna ambayo ameyafunga Singida Fountain Gate ambayo ni mengi zaidi kuliko alofunga Ihefu. Lakini kwa ujumla wake mabao 9 ukilinganisha tena mabao 29 kwa mfano Ihefu, utagundua kwamba ni mabao mengi kiasi gani. Ni takriban asilimia zaidi ya 30 ya mabao yote alofunga Ihefu yeye ameyafunga, kama ukiangalia kwa namba. Lakini hata ukilinganisha kwa namba alofunga Singida Fountain Gate, Singida Fountain Gate nao wamemaliza ligi wamefunga mabao 29. Yeye mtu mmoja kafunga mabao 9. Kumbuka katika ligi kuna timu kama Geita Gold, labda tu watazamaji wako waweze kuelewa ninachomaanisha. Geita Gold wamemaliza ligi wamefunga mabao 18. Sasa yeye mchezaji mmoja kafunga mabao 9. Ukilinganisha na Geita Gold, maana ni asilimia 50 ya mabao yote kafunga yeye huyu Marouf Tchakei. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango wake kwenye timu alizozichezea ulikuwa kiwango cha juu, kwa sababu mwisho wa siku mabao aliyofunga yamesaidia Singida Fountain Gate kwa kiasi kikubwa isiingie katika playoff wala isiteremke daraja. Lakini pia Ihefu haijateremka daraja moja kwa moja wala haimo miongoni mwa zile timu za kucheza playoff, yani za kucheza mchujo ili kubaki ligi kuu, ambazo huwa ni timu namba 13 na namba 14. Kwa hiyo mchango wake si haba, ni mzuri, ni mkubwa kwa katika ligi kuu Tanzania bara kwenye timu alizochezea.
Mzee wa data, mashabiki wa Simba watakuwa na hofu kuhusiana na kiwango chake kimataifa. Simba wanasajili wachezaji kwa ajili ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na mashindano ya ndani. Watakuwa na mtazama kwa jicho la kwenda kuongeza kitu kwenye kimataifa. Wajuze kwanza, kimataifa alishawahi kucheza?
Yes, ashawahi kucheza. Nimetoka kueleza timu ya taifa ya Togo amekuwa akiitwa. Nakumbuka taifa la Togo lina wachezaji kadhaa, wako wengine nje ya Afrika na yeye huwa anaitwa. Hilo la kwanza. Lakini kwenye klabu tunapozungumzia kimataifa tunazungumzia michuano ile ya klabu ya CAF. Hapa tunazungumzia kombe la shirikisho, tunazungumzia ligi ya mabingwa. Michuano ya juu zaidi kwa ngazi ya klabu barani Afrika ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye ni mzoefu. Ametoka ujue, ametoa klabu ya Singida Fountain Gate kabla ya kutoa Ihefu, akitokea klabu ya AS Vita kama tunakumbuka vizuri. AS Vita Club inayoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msimu uliopita wa 2022-23 yeye alikuwepo AS Vita kama tunakumbuka vizuri, sababu alijiunga au alitua nchini hapa wakati wa kuanza kwa msimu huu wa 2023-24 ambao umeisha hivi karibuni. Sasa yeye msimu uliopita akiwa katika AS Vita, AS Vita ilishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na ilifika hatua ya makundi. Ilikuwa kundi A na timu kama Petro Atletico, ilikuwa na timu kama JS Kabylie. Yeye ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitumika mara kwa mara, kwa sababu AS Vita kwenye hatua ya makundi ndiko ilikoishia. Ilimaliza ikiwa mkiani katika kundi A. Sasa ikiishia kwenye hatua ya makundi, maana yake hatua ya makundi kuna mechi ngapi? 6. Yeye kwenye mechi 6 za AS Vita zote kacheza, 5 akiwa ameanza kikosini. Na kwenye muundo kwa mfano wa AS Vita, wao muundo wao huwa ni 4-3-3, kwa maana kwamba kuna kuwa na baada ya golikipa walinzi wanne, viungo watatu, halafu na washambuliaji watatu. Yeye kwa AS Vita alikuwa akitumika kama katika utatu wa katikati. Yeye katikati alikuwa ndo anazungusha pale kati, kulia kwake akiwa na Rema Chikoti, halafu kushoto akiwa na Mtumba. Kwenye washambuliaji kuna mtu kama Kabwe, lakini kuna Jacques Temopole, halafu kuna Kalenda kushoto, yeye anakuwa katikati. Sasa katika kucheza kwake huku mechi 6 kacheza kama nilivyotoka kukuambia, dakika kwa ujumla kwa ufupi katika mechi hizo alizocheza amegusa mipira mara 285, akatoa pasi 135, Lakini zilizofika pasi 108, lakini akapiga mashuti 12, mashuti 4 yamelenga lango, kafunga bao moja, hana assist kwa sababu timu yake. Maana wakati mwingine unaweza kusema hizi takwimu kwenye kufunga, kumbuka yeye ni kiungo sio mshambuliaji. Kuna washambuliaji vinara kina Temopole, kuna kina Kabwe ambaye nimetoka kukutajia, kuna kina Kalenda. Yeye ni mpishi, yuko katika eneo la creative area tunasema, la ubunifu.
Anaweza akatengeneza akafika mbele wale wakapiga nje.
Ndio ndo maana yake, kwa sababu mwisho wa siku timu yake kwa nini ilimaliza mkiani? Michuano yote mechi 6 walifunga mabao takriban matatu. Yeye kafunga bao moja. Umeona? Wamefunga mabao 6, yeye kafunga bao moja. Hapana, wamefunga mabao matatu, yeye kafunga bao moja. Nimeweka kusudi ili kwenye credit tutajua jinsi ya kufanya. Okay? Kwa hiyo kwenye kufunga mabao matatu yeye kafunga bao moja, unaweza ukaona ni kwamba si mchango mbaya, hususan kwa kujua kwamba yeye sio Jackie Temopole ambaye ni striker, yeye ni kiungo. Kucheza mechi 6 katika ligi ya mabingwa ambazo ndio mechi zote za AS Vita, huyu ni mchezaji ambaye ina maana alikuwa anaaminiwa na benchi la ufundi la AS Vita, na ni kwamba anao uzoefu tayari. Mechi 6 amecheza dhidi ya timu kubwa kubwa ikiwemo Petro Atletico, ikiwemo JS Kabylie. Ana uzoefu wa kutosha. Lakini pia kombe la shirikisho ameshawahi kushiriki. Kwa hiyo Simba anapokwenda kushiriki kombe la shirikisho, mchezaji kama huyo Marouf Tchakei kama wakimpata, mimi naamini anaweza kawasaidia wakafika mbali sana. Inategemea tu adumishe kiwango chake, halafu benchi la ufundi lijue namna gani ya kumtumia. Anaweza kumtumia kama kiungo katikati, lakini anaweza kaungana na vijana wenye kasi kama Edwin Balua, Edwin Charles Balua, Ladack Chasambi, maki huwezi jua msimu ujao iko vipi, lakini kina Fabrice Luamba Ngoma akiwepo akishirikiana na wengineo kina Kibu Dennis Prosper, wao wanaweza kupata kitu kizuri cha kuweza kucompete, kufanya vizuri katika kombe la shirikisho ambalo sote tunajua Simba kwa kuona mtani wake wa jadi msimu tu uliopita amefika hatua ya fainali. Wao bila shaka kipimo chao watataka walau wafikie hatua hiyo ya fainali ama kuinua makwapa yao, kwa maana kutoa ubingwa. Mchezaji kama Marouf Tchakei akiendeleza ubora wake alikotoka, hususan AS Vita, akiwa timu ya taifa ya Togo, akiwa Ihefu, Singida Fountain Gate, naona kana kwamba ni addition muhimu endapo tu tetesi hizi zitakuwa za kweli tupu, kwamba yeye yuko tayari kutoka Ihefu, Ihefu ako tayari kumwachia na Simba ako tayari kumsajili. Yes.
Tuseme Marouf Tchakei ni mali.
Kwa ninavyoona, kwa kiwango ambacho alikionyesha na michuano ambayo Simba anakwenda kucheza, haina shaka yoyote kwa mimi ninavyoona. Inategemea kama nilivyosema, adumishe kiwango chake. Akidumisha, ana kitu anaweza kasaidia ndani ya Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine, kwa sababu mfano mtaji wake mmoja ni kasi. Simba ina tatizo kuwa na watu wenye kasi kutokea pembeni katika msimu uliopita. Lakini sio hilo tu, watu wa pembeni hawajafunga mabao ya kutosha ndani ya Simba. Nikupe mfano. Unamjua kuna mwamba anaitwa Kibu Dennis Prosper.
Ndio Rastaman.
Rastamani ndani ya Simba msimu huu kacheza mechi 21. Sawa. Dakika alizocheza 1265. Kapiga mashuti 22, 9 amelenga lango, kafunga bao moja. Nafasi anayocheza inafanana fanana na anayocheza Marouf Tchakei ambaye yeye akiwa Singida Fountain Gate na Ihefu kafunga mabao 9. Kibu Dennis Prosper, bonge la mchezaji mpambanaji, inafahamika ndani ya Simba ambayo inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, kafunga bao moja. Akiongezeka na huyu Marouf Tchakei, Simba sinaweza kanufaika na Kibu Dennis Prosper na nishati yake ya upambanaji, alafu ikaona huyu Marouf Tchakei mbunifu mbunifu, muongo muongo wa kuweza kuanseto, kuivuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani, kisha wengine wafunge au hata yeye afunge.
Kwenye hii pressure iliyopo ya mashabiki, nadhani Marouf Tchakei na jina lake wanaweza wakamkataa kwa sababu tu ameshacheza hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Labda mashabiki wa Simba wanataka majina makubwa makubwa sasa hivi.
Ilivyo ni kwamba benchi la ufundi katika tathmini zao hawaangalii majina, wanaangalia uwezo wa mchezaji na nini anaenda kuofa. Wangetaka useme waangalie majina, kwa mfano Chasambi asingekuwa Simba, unaona anachokifanya Chasambi bala lake. Edwin Balua kutoka Tanzania Prisons, jina kubwa kuliko ya kimataifa.
Jina la kimataifa.
Siwa Pao Marijobe ambaye ameng'ara katika klabu ya Sheikh Jamal ya Bangladesh kapata, itakuwa huyo aliyotoka AS Vita. Umechana.
Mzaleta weka nukta hapa. Sianza kumtaja Jobe sasa hivi.
Anyway, nilichotaka tu kuonyesha kwamba mabenchi ya ufundi timu pinzani hawaangalii mashabiki wanataka nini, wanaangalia wao kiufundi zaidi wanataka nini kutoka kwa mchezaji. Yes, wakiona inaendana na mchezaji wanamchukua.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke. Tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na nyota wa kimataifa wa taifa la Togo Marouf Tchakei anayekipiga kwenye klabu ya EF iliyopo pale mkoani Singida mara baada ya kutoka kwenye mashamba ya mpunga kule mkoani Mbeya. Hivi sasa imekita kambi kule. Tuko tunamzungumzia mchezaji huyo ambaye jina lake lilitajwa tu mwanzoni mwa msimu kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri ama wana kipaji kikubwa ambaye anatumika kwenye klabu za kati kama EF na Singida alikopita. Mimi ni Binti Paul Imelda Po, endelea kusalia nasi.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.